Karibu katika mwendelezo wa riwaya hii ya kusisimua.
Inayoitwa Siku za Giza. Mwandishi ni Bahati Mwamba, anayepatikana kwa nambari ya simu 0658 56 43 41. Nasi Simulizi Club namba yetu ni ile ile 0743 21 75 23. Uwe nami kuanzia mwanzo wa safari hii mpaka mwisho. Na hii
Ni sehemu ya 4.
Saa tatu za kulala kwake ilikuwa ni kama yuko peponi, pepo ambayo ni yeye pekee anayejua utamu wake. Kila baada ya dakika chache ndani ya saa zile alikuwa na kazi ya kubadilisha aina ya mikoromo, huku kinywa chake nacho kikitiririsha udenda bila kizuizi chochote. Saa ya nne tangu alipolala kwenye kochi lake chakavu ilikuwa ni saa yenye aina nyingine ya usingizi. Alianza kwa kukatisha kukoroma, akameza mate mengi huku akijinyoosha pasi na kuharibu pozi lake juu ya kochi. Alipotulia hakuwa akipumua kawaida wala hakuwa ametulia, bali alikuwa akitetemeka miguu yake mithili ya mtu aliyekutana na simba katikati ya Kariakoo na Posta. Jasho nalo lilianza kuweka mifereji kwenye uso wake. Dakika chache baadaye alikuwa akilia kilio kisicho na ishara yoyote ya kuonesha pengine alikuwa akiumia au kuona jambo fulani la kutisha. Hakueleweka alichokuwa akililia katikati ya usingizi wake ambao bila shaka ulianza kuwa wa mang'amung'amu. Niache! Alipiga kelele huku akikurupuka kwenye kochi na kusimama bila kutarajia. Alihema kwa kasi huku akijikagua mwili wake mithili ya mtu alilazwa kwenye jeneza akiwa na usingizi kabla hajapata ufahamu wake. Ndoto hizi mpaka lini? Alijiuliza huku vidole vyake viwili vya mkono wake wa kuume vikifanya jitihada za kufuta jasho lililoanza kutiririka kufuata macho yake. Roho za watu zimeanza kuniandama kwa kasi sana. Napaswa kuandika barua ya kuachana na hii kazi kwa kweli, aliwaza huku akifanya jitihada za kukwapua chupa moja ya pombe na kuifunua kizibo chake kwa kutumia meno yake. Akagida fundo kadhaa na kuiweka juu ya meza. Akachukua kibiriti na msokoto mmoja na kuubana na papi za midomo yake. Kisha akawasha na kuanza kuvuta. Lakini bado hakuweza kuondoa akilini kile alichokuwa akikiota dakika chache zilizopita. Sura zao zinaonyesha hawakuwa na hatia kabisa, lakini nilikuwa kazini. Inabidi waelewe kosa sio mimi niliyetekeleza hukumu yao ya kuwanyonga. Wawalaumu waliofanikisha wao kuhukumiwa bila hatia. Alitulia kidogo huku akijaribu kukumbuka namna alivyokuwa akitia vitanzi kwa baadhi ya watu waliohukumiwa kunyongwa. Aliwaua huku akiwatazama, na wengine walimwachia zawadi ya haja zao ndogo na kubwa, lakini hakuwa akijali kwa sababu ile ilikuwa ni kazi yake, kazi ambayo hadi wakati huo hakuwa akitamani tena, japokuwa bado alikuwa kwenye mkataba. Kwa nini nilichagua kazi hii? Ina maana hakukuwa na kazi nyingine huko duniani zaidi hii ya kunyonga watu? Kwanza niliwaza kitu gani hadi nikaomba kazi ambayo hata walioitoa hawataki kuifanya? Alijiuliza huku akiendelea kupunguza wingi wa pombe kwenye chupa. Msokoto nao ukazidi kuteketea taratibu. Ilikuwa dakika na sasa ikawa zaidi ya saa nzima, lakini hakuonekana kuwa na dalili ya kurejea kutafuta usingizi, wala hakuonekana kuchoka kukaa, licha ya usiku kuwa mkubwa na mbu nao wakisumbua masikio yake kwa kelele zao za kugombea mwili wake. Hii itakuwa kazi yangu ya mwisho kabisa na nitaomba kustaafu kwa hiari. Nitamalizia kwa kwenda kanisa lolote nikaitafute amani ya moyo wangu. Nimechoka kuliliwa na roho za watu kila siku. Hata kama roho hizi zingekuwa zikinisumbua, bado usalama wangu ni muhimu sana. Watu wengi hawanijui na ni kwa sababu serikali inatekeleza adhabu hizi kwa kificho ili mashirika ya haki za binadamu yasizue zogo.
Alitua mawazo yake huku mkono wake wa kulia uliokuwa umeshikilia chupa akiupeperusha hewani kupima uzito wa chupa yake. Ah, imekwisha, alisema kwa sauti ya kukera, huku akiweka chupa chini tupu na kuinua chupa nyingine iliyokuwa na kilevi tele. Kama kawaida, meno yake yakafanya kazi ya kufungua, kisha akaweka mdomoni kwa pupa, kama vile hakuwa amegusa kabisa kilevi. Akagida funda nyingine zisizo na idadi, lakini alikadiria asimalize kinywaji chake. Hizi ni pombe zangu za mwisho mwisho kabla sijaenda kuokoka. Halafu mawazo yake yakakwama. Akatulia kwa sekunde kadhaa huku akijaribu kupambana na taswira ya mtu mwenye ucheshi wa ajabu. Ndiyo, ni ucheshi wa ajabu kwa sababu mtu yule alikuwa katikati ya siku za uhai na kifo, lakini hakujali. Alikuwa mchangamfu na mwenye tabasamu lisilokoma. Sijawahi kukutana na mtu wa namna ile kwa mazingira kama yale. Wakati huu aliwaza kwa sauti aliyoweza kuisikia peke yake. Alikuwa akimwaza mtu alimfanya yeye awe pale katikati ya makazi ya maofisi wa jeshi la magereza. Mtu alitakiwa kunyongwa siku 4 mbele. Alistajabu kuona yule mtu hakuwa na wasiwasi wala hofu kama ambavyo hutokea kwa watu wengine wakihukumiwa kunyongwa. Kisha hati za kunyongwa kwao zisainiwe na rais ili adhabu itekelezwe. Alizoea kuona watu wakilia na kuomboleza, wengine hutia mgomo wa kula na wengine hufa kwa sonona hata kabla ya tarehe za kunyongwa kufika. Huyu mtu ni mwamba sana. Inawezekana ni kweli alifanya lile tukio na hajutii alichokifanya. Lakini mbona onge yake na tabasamu lake na macho yake havifananii kuwa ni mtu mhalifu wa kufikia kuua mtu? Ana kitu cha ziada yule. Nguvu gani sasa? Labda nguvu ya imani, kwa maana tangu nimeonana naye nimekuwa natamani kurejea kwenye selo yake kila mara. Pia mawazo ya kuokoka yalianza kunizonga baada ya kuonana naye tu, ili kumpa taarifa ya kutekelezwa kwa hukumu yake. Alitua mawazo yake kuhusu mtu aliyepaswa kunyonga siku chache zijazo, mtu ambaye alikuwa ameshamfanyia maandalizi maalum na pia alikuwa anaendeleza ratiba ya kuonana naye kila siku ili kujua maendeleo ya afya yake. Hakuruhusiwa kunyongwa mtu mgonjwa au aliyedhoofu kwa kugoma kula. Aliruhusiwa kutekeleza hukumu kwa watu wenye siha njema, na alitakiwa kuhakikisha mtu huyo amepata haki yake ya kutubu makosa yake kwa kiongozi wa dini yake. Hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake ya msingi ndani ya wiki moja kabla ya tarehe ya mwisho ya kutelekeza hukumu. Sasa akiwa kwenye ratiba zake kuelekea siku ya mwisho ya kutekeleza hukumu kwa mikono yake, anaanza kujihisi mwenye hatia kwa kufanya kazi ile ambayo ilikuwa ikimpa ujira mzuri kiasi cha kutosheleza mahitaji yake. Umri wangu nao umesogea na sasa si kijana tena. Natakiwa kusindikizwa na mapambio siku ya kifo changu na sio nyimbo za walevi, aliwaza huku akiinuka kuelekea chumbani kwake, akiwaza kuamka salama asubuhi ili aweze kwenda kumtembelea mtu wake. Mapambazuko yalimkuta akiwa macho kodo juu ya kitanda kidogo kilichosheheni rundo la kunguni wenye njaa. Aliamka na kujifanyia usafi wa mwili wake. Jua lilipoanza kuchomoza, tayari alikuwa nje ya mlango wake akiwa kamili kwenye nguo zake za mtumba safi, suruali ya kitambaa kizito na shati la mikono mirefu lenye rangi ya zambarau. Viatu vyake vyeusi vilivyonawiri kwa kiwi nzito vilikuwa vimeficha miguu yake mikubwa ambayo haikuwa na mpangilio mzuri wa vidole. Kichwa chake kilichokuwa na nywele zenye mvi kilikuwa kimefichwa vyema na kofia pana ya mkeka wa ukili. Macho yake nayo hakuyaacha wazi, akayafunika kwa miwani ya jua licha kwamba ilikuwa ni asubuhi ya saa 1:15. Aliporidhika na vile alivyokuwa, akapiga hatua zake kijasiri kuelekea ofisi za kisheria za jeshi la magereza ndani ya lile gereza, ofisi ambazo hufanya kazi nyakati kama hizo pekee ili kukamilisha haki zote za mfungwa anayemalizia siku zake. Hakuhitaji kugonga hodi kwenye mlango wa ofisi ile ambayo ilikuwa wazi na ndani yake kukiwa na ofisa mmoja tu mwenye cheo cha ukoplo. Bila shaka huyu jamaa hana taaluma ya sheria, aliwaza huku akimtupia macho ofisa yule ambaye alikuwa akihangaika kujiweka sawa kwenye kiti. Mtu wangu aliomba leo nile naye staafuni, alimwambia yule ofisi ambaye alikuwa makini na kalamu yake mkononi.
Ombi jipya hili sijawahi kusikia kwa yeyote anayetarajia kufa, Koplo alisema huku akinama na kuandika andika kwenye daftari lililokuwa mezani kwake. Huwa anapendelea supu ya mkia. Mtu wangu aliomba apewe supu ya kuku wa kienyeji na chapati tatu. Jamaa hakujali alichokuwa amekisikia kwa Koplo, badala yake aliendelea kusema kilichokuwa kimempeleka pale ofisini. Lakini hivi vyakula vinahitaji muda kuandaliwa bila shaka, Koplo alisema huku akiinua uso wake kumtazama mgeni wake. Alianza kumzoea kumuona kwenye ofisi yake. Jikoni walipokea taarifa yangu tangu jana. Hapa natimiza takwa la kisheria ili nisijeulizwa huko selo. Aliweka sawa wasiwasi wa Koplo. Sawa, Koplo alisema huku akiinua simu ya upepo na kusema maneno machache kabla hajaitia kwenye meza na kuiacha ikorome kwa kufunga mawimbi. Dakika chache baadaye alikuwa akiongozwa na maofisa watatu wenye silaha kuelekea sehemu maalum ya kukutana na mtu wake, mtu ambaye alitakiwa kuondoa uhai wake siku chache zijazo. Kama ilivyo kawaida, alikuta mtu wake akiwa sehemu maalum ya kupatia maakuli, sehemu ambayo mtu wake ndiyo alikuwa ameomba awe anapatia chakula eneo hilo. Viti viwili vilishaandaliwa, wapishi nao walishatimiza wajibu wao kwa kupeleka chakula kizuri kilichoagizwa na mnyongaji pamoja na mnyongwaji.
Tuweke kituo kwenye taharuki hii ya kusisimua. Kipi kitaendelea? Kipi kitajiri? Ni hapa hapa Simulizi Club. Ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Mpaka wakati mwingine.